Viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Gairo mkoani Morogoro wametakiwa kuongeza juhudi za kutangaza mazingira na kulinda vyanzo vya maji vilivyomo ndani ya halmashauri hiyo kwa lengo la kuweka mazingira yanayoendana na mipango ya wilaya hiyo hususan kwenye kilimo. Wito huo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima wakati wa ufunguzi wa maonyesho ya kilimo biashara yanayofanyika wilayani hapo yenye lengo la kuwapa wakulima elimu na uelewa wa kufanya kilimo chenye tija.
Sasa tukifanya uharibifu wa mazingira, ukimwona mtu anafani yeye ya kukata miti tu, basi huyo mtu muogope, mchawi. Unapangua miti tu, unapangua miti, unapangua miti. Miti ndio inatuletea hii hali ya hewa ya kuwa na mvua na maji. Na iagiza halmashauri, mwenyekiti wa halmashauri upo, madiwani, mfanye kazi mahususi ya kulinda mazingira ili hizi kampeni za maendeleo ya Gairo ipate mshiko. Vinginevyo kama hamna mazingira ya kuendana na mipango hii, ndani ya miaka michache tutakuja kujilaumu wenyewe.
Tutakuwa na shughuli ya kuzindua kampeni ya nishati safi ambazo tutashirikiana na taasisi ambazo zinajikita katika hiyo sekta, lakini pia tutashirikiana na mheshimiwa mbunge wetu ambayo tayari ameshaanza kufanya kampeni kwa kugawa mitungi ya gesi kwa wananchi na anaendelea kufanya zoezi hilo ili kuweza kuhamasisha wananchi kuacha matumizi ya nishati chafu zikiwemo kuni pamoja na mkaa ambazo zina madhara sana kwa afya, lakini pia zina madhara kwa mazingira, kwa sababu misitu imekuwa ikiharibika sana kutokana na matumizi makubwa ya kuni.
Utunzaji wa mazingira ni kitu muhimu sana kwa sababu sisi tunapita, bado kuna watu wanazaliwa na wanahitaji mazingira wayakute na yawatunze. Kwa hiyo utunzaji wa mazingira ni kitu muhimu sana.
Kwanza wananchi wanatakiwa wapatiwe elimu ya kutunza mazingira, kwa sababu wakitunza mazingira, vyanzo vya maji, maji yanakuwa mengi, tunapata kwa wingi. Halafu mazingira yakiwa safi yanasababisha tena mvua inakuja kwa wakati. Wasio wanakatakata miti, wakiweka miti sawa, mvua inakuja kwa wakati. Kwa hiyo mvua ikinyesha kwa wakati inasababisha wakulima wengi wanapata mazao mengi, tofauti na ile mvua ya rasharasha.
Azam TV, burudani kwa wote.